Kaunti ya Isiolo ni mojawapo wa kaunti ambazo huathirika na ukame humu nchini. Mojawapo wa makundi ambayo huathirika zaidi ikiwa ni akina mama. Ni kutokana na hili ambapo mashirika tofauti ameweza kuanzisha programu na kuweza kuwapatia kina mama mbuzi ambao wanafuga pale nyumbani kama njia moja kuwasaidia kuweza kulisha familia zao wakati ambapo wazee wanasafiri kuelekea malishoni. Na ndiposa basi tunaanza safari ya kuingia mashinani ili kuweza kuzungumza na kina mama hao.
Mbuzi imeweza kunifaidi mimi nikiwa kama mama. Wakati ile tulipewa, mimi sikuwa naweza nipata maziwa.
Hiyo mama hakuna ile inalala, yote ni mama active.
Wote wamesaidika, wale walikuwa hawana kitu, saa hii hakuna mtu hana kitu.
Haki ya kumiliki mifugo, wako na haki ya kumiliki ardhi, wako na haki ya kumiliki mali kwa njia yoyote.
Ni vizuri kitu ya kwanza wapatiwe capacity building kuhusu mambo ya ufugaji.
Hapa tulipo ni katika kijiji cha Kilimani, hii ikiwa ni wadi ya Burat, gatuzi la Isiolo, na tuko tayari kuzungumza na kina mama hawa ambao kwa sasa wanajituma kwenye kazi ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikichukuliwa kuwa za wanaume. Ukitazama jinsi nyuso zao zilivyong'aa, utabaini uwepo wa jambo nzuri kwenye maisha yao. Ibada ya kuwasili inakaribishwa na kina mama hao na kupewa kiti tayari kwa mazungumzo. Na kwa mujibu wa kina mama hao ni kuwa walianzia ufugaji huu baada ya kupewa mbuzi na shirika la kupambana na ukame nchini NDMA. Mbuzi waliopewa wakionekana kustahimili makali ya ukame ikilinganishwa na waliokuwa wanafuga awali.
Kwa jina ninaitwa Fatuma Mohamed. Niko kwa hii group naitwa Kilimani Women Group. Hapa ni Kilimani na hapo mbeleni tulipatiwa mbuzi na mbuzi ni karibu 200. Tulikaa naye, ilitusaidia sana kwa sababu tukiona mtu yetu moja ana chakula ama ameregea kwa mgonjwa, tunausia moja, kwa sababu hata mbuzi zinazaa. Tunauza, tunampeleka hospitali, tunamnunulia chakula, ama mtoto wa shule sangine ashafukuzwa na we naona mtoto iko nyumbani, tunakuja pamoja, tunamsaidia na madumedume hivi tunamuuzia kidogo. Kwa hivyo ilitusaidia sana hii mbuzi.
Baada ya kupata msaada ya mbuzi, tunaendelea kufuga hiyo mbuzi yetu, tunakulisha mpaka kila mama nafurahi, wanapata maziwa. Watoto wetu ikienda shule, kitu kidogo kidogo sisi naenda kulipia fees. Mtu ikiwa mgonjwa memba, tunalipa na hiyo mbuzi yetu, tunauza senge, tunasaidia naye.
Ni mafunzo wanaosema walipewa ili wachochea na kuwapa sababu ya kuingilia aina hii ya ukulima, kwani awali hawakuwa wanajua manufaa ya kuweka mifugo.
Kufuga hii mbuzi tulifunzwa, tulifanyiwa training na tukaambiwa tunapatia dawa ya minyoo, tunapatia dawa ingine kama anakuwa mgonjwa, yani vitu mingi walitufunza tulijua.
Naitwa Akai na Koloni. Mbuzi imenisaidia wakati tumepata hii mbuzi, mimi sikukuwa hata najua maana ya grupu. Sasa wakati niliingia grupu ya wamama nilifaidika kwa sababu sikuwa najua hata grupu maana yake. Wakati tulipewa mbuzi nimefaidika sana kwa sababu nilikuwa na watoto shule na grupu imenisaidia, Na saa hii watoto wangu wako kumaliza shule form 4, nimesaidika sana na nimefurahia shirika ile imetuletea hiyo mbuzi.
Kina mama hao na ambao wanaonekana kwa sasa wana furaha kupindukia, wanasema tangu anzishe ufugaji huu amekuwa na kazi za kuifanya nyumbani, haswa wanaume wanapokwenda malishoni na mifugo. Akisema bwana zao pia amekubali ufugaji huu, kwani kina mama hutumia mapato yao akiuza mbuzi kununua vyakula nyumbani pamoja na kusaidia kwenye ulipaji wa karo, jambo ambalo limesaidia pia katika kupunguza vifo vya watoto haswa wakati wa ukame.
Wazee wakati sisi napata hiyo usaidizi wanasema uongo, hakuna serikali, hakuna kampani naweza batia mahali mingi namna hiyo. Wanawake ni nani? Hawezani ati wanawake napewa mbuzi. Rongo hii ni kama tu kuchungia serikali kampani, si yenu kweli ama rongo? Mpaka walihakikisha hiyo mali ni yetu sisi, nasimamia. Ikipaka dawa hatutafuti wazee, hatafuti vijana. Sisi wamama naenda kuwekea dawa shindano, ikiwa mgonjwa naenda veterinary naitisha, nakuja dungiwa, nalipa. Kwa hivyo mpaka wazee na shangaa amerudi kwa mkono wetu wazee wetu kwanza. Wanafurahi aki wazee nafurahi kisikia wanawake naenda group, hana maneno. Zamani mwanamke ikienda kwa mwanamke mwenzake wanasema huyu nasurura nini, labda naenda tafuta wa vijana ama wanaume. Siku hizi wazee wetu wamerefuka na sisi tumeelimisha hata hawa wanajua. Ikisema group hakuna mtu nauliza maneno, wanafurahia wanawacha.
Ndio walifurahia tu, kwa sababu sisi kila siku tuseme, kwa mfano kama mimi nachunga leo, kesho hii mama ngine anachunga, ni hivyo. Ama watoto wetu kama waendi shule, hao wanachunga Saturday na Sunday, hawana shida. Wazee wanafurahia kwa sababu wanakunywa maziwa hiyo ng'ombe, hata hawa mbuzi hiyo, hata hawa na nyama saa ingine tukichinja si wanakula. Hata hawa walifurahia, wanasema grupi ya wakina mama ni mzuri.
Baada ya kuzungumza na kina mama hao, tunafunga safari ya zaidi ya kilomita 15 na kufika kwenye boma ya Sadia Ibrahim ambaye pia aliwahi kunufaika na programu sawia na hii.
Mimi ni mfugaji wa mbuzi ya maziwa, na hii mbuzi yangu wa maziwa ni aina ya Toggenburg, na tuliweza kupewa hii mbuzi na shirika la SESP. Walikuwa tu wakijaribu kuona kama hiyo wamama wataweza kufanya kazi ya kufuga mbuzi, na kwa ile vile tumeweza kupata hiyo msaada, wakati tulipewa tuliona ni kazi ngumu, kwa sababu sisi ni wafugaji na sisi tukuwa tunajua mambo na zero grazing. Sasa tulikuwa na mbuzi nyingi ile tunaenda kuchunga kwa misitu, lakini kwa hii hakuna vile unaenda kuchunga kwa misitu. Hii unaweka mahali kama hapa, tunajengea nyumba na unapea chakula na maji ikiwa hapa. Hizi mbuzi imeweza kunifaidi mimi nikiwa kama mama. Wakati ile tulipewa, mimi sikuwa naweza nipata maziwa, lakini kwa saa hizi mimi huwa napata maziwa na mbuzi zangu zikizaa huwa nauzia jirani yangu wenye wako karibu nami, ninapata mapato mara mbili. Mi huwa nauza maziwa sijaweza kuuza, lakini nauza watoto wa mbuzi, na watoto wa mbuzi ya mwezi 3 huwa nauza kwa shilingi 7,000. Wakati mwingine ninauza hata 8,000. Na dume, niko na dume moja, lakini hiyo dume naye ilikuwa kubwa sana, nikashinda kulea nikauza. Sasa mimi huwa mapato yangu ninapata kwa hii mbuzi ni maziwa. Kwa saa hizi zote ziko na mimba na natarajia watapata watoto. Wakipata watoto, mimi nitauza hiyo watoto na nitaweza kupata kile nilikuwa nahitaji kama school fees ama chakula kwa nyumba. Huwa mimi nikiuza ninaweza ninajiboost na hiyo kwa hiyo kazi yangu. Na wakati tujapewa mbuzi tuliweza kutrainiwa, tulionyeshwa vile tutafanya food formulation na vile tunaweza kuwapea madawa, tunawafanyia deworming na pia ya shindano, kudunga shindano tulifunzwa. Saa hii ninaweza nikasimamia hizo vitu. Food formulation natafuta tu ili vile chakula ziko kama hizo, sasa ninakausha hapo, alafu ninaweka mahali. Sasa nina store wakati ya kiangazi.
Programu hii Kifaidi hata pakubwa watoto wake.
Jina ni Habiba Ahmed na Sadia Ibrahim ndio mzazi, mama yetu. Mi ni second born kwetu, na kwa kweli hawa mbuzi wametusaidia kwa sababu tunapata maziwa, at least imetupunguzia gharama kununua maziwa, na unajua vizuri maziwa imepanda, kwa hii uchumi yetu at least imekati hiyo gharama. Pia kitu ingine, sisi kama wanafunzi, sisi kama yani tulikuwa wanafunzi, mzazi wetu alikuwa akiuza mbuzi anatulipia nao fee at least mpaka tukamaliza kidato cha nne. Na pia wakati mwingine kama tuna sherehe hivi wakati ya Eid al-Fitri, hiyo mbuzi at least tunapata kuchinja, tunapata ile nyama tunaweza kusherekea kama wengine.
Wanatupea support kubwa sana kwa wale wanaendelea na mbuzi kama hii. Wakati mzee hana kazi, wakati ile ako free, hata anafagia hata boma, anawapea maji, anasaidia wakati ile uyuko, anakuangalilia vile tu angeweza mama vile anafanya, hata anaiga, anasaidia. Kwa sababu mapato ikikuja si ya mama peke yake, ni yetu sisi wote.
Hata hivyo, wanasema kwamba changamoto zimekuwa nyingi ikiwemo ukosefu wa malisho haswa kipindi cha ukame pamoja na wizi wa mifugo.
Baada ya kiangazi naingia, mbuzi naanza kukufa, ingine sisi nauza dawa, nanunua dawa, tunaokoa vile inaweza kidogo kidogo. Hapo ikiwa naendelea, waizi naye aliingilia ingilia na nje, wanaibaiba, sababu sisi ni wamama, hatuendi mbali.
Na ulikuwa na ukame kubwa.
Labda iliwasaidia vipi wakati wa ukame?
Wakati wa ukame, okay, sisi tulikuwa tunatoa toa madume, tunauza, tunatumia hiyo pesa kwa kupeana merry-go-round ama tunanunua nyasi ya hiyo mbuzi. Ilitusaidia sana.
Security si mzuri. Tunaomba serikali iweze kutuwekea security ili mama akisema wacha ajisaidie na kitu, hiyo kitu isiende waste. Hiyo itamsaidia na itaweza kukua funzo kwa wamama wengine. Sasa mama mwingine akikuja akisema anataka kuona vile mimi nimefanya.
Na baada ya kuzungumza na kina mama hao, ninafunga safari kuelekea kwenye boma ya mzee Idri Hassan ambaye ni katibu wa baraza la jamii ya Wasomali kaunti Isiolo. Hassan anaanza kupongeza programu hii ya kupea kina mama mifugo, akisema kwamba tayari wameona mabadiliko.
Kama mzee wa jamii ningesema ya kwamba wamama ni ndio nguzo ya jamii, ni muhimu sana wawe empowered. Haki ya kumiliki mifugo, wako na haki ya kumiliki ardhi, wako na haki ya kumiliki mali kwa njia yoyote. Hakuna watu napagua ndani ya jamii yetu, wamama hawabaguliwi kwa sababu hawa kama wamekuwa na watoto na wako na familia. Sasa hawa ndio natakana kuhakikisha kwamba watoto yao na familia yao inaendelea. Ukiangalia sasa kila asubuhi na anapeleka watoto shule na anafanya hiyo shughuli yote. Unaona wamama wanaamka saa 10 ya usiku wanapeleka watoto shule, wanang'ang'ana na hawa kwa soko, utawaona kwa mama mboga hawa ni hawa. So nani ingine ungekuwa una empower? Na hata ni economy ya county, wamama uki empower inamaanisha kwamba pesa ina rotate hapa hapa ndani, na ni muhimu sana. Umaskini ukitaka kuondoa, anza na chini na chini. Na
Hapa akitulia hofu iwapo baraza la wazee inakubalisha kina mama kumiliki mifugo.
muhimu sana cooperative societies ambayo wamama wameanza kuanzisha upande wa maziwa, upande wa mbuzi, upande wa huko nyanya, yote wahakikisha kwamba wamama wasaidiwe na cooperative society ambaye medium microeconomic enterprises wahakikisha wa kwamba wafocus wamama.
Na je, afisi za utawala zinasemaje kuhusiana na mpango huu? Ili kujibu hili, tunamtembelea Chief James Chuchu ambaye ni chifu lokesheni ya Waso Isiolo ya Kati. Ibada ya kuwasili na mpata chief tayari ameshaingia kazini tayari kuwahudumia wanawaso. Na kwa mujibu wa Chief Chuchu ni kwamba kujisimamia kwa kina mama kumesaidia pakubwa katika kupunguza migogoro ya kinyumbani.
Wakati mama ako na pesa zake ama ako na kazi yake anafanya, ategemei sana mzee. Kwa hivyo kwa nyumbani itakuwa na kelele mingi. Ile pesa kidogo tuseme ya shule, tuseme kalamu, kitabu, hata kuwa kila wakati anaambia mzee kalamu imepotea, chumvi imeisha, sukari imeisha, atakuwa mwenyewe anaenda na ananunua na Mzee akikuja anakuta nyumba iko sawa sawa. Kwa hivyo inapunguza ile tunaita GBV, ile vita ya kinyumbani. GBV iko kwa kila mtu, inaweza kuwa kwa mzee ama kwa mama. Wazee inatakana kwa sababu zamani, kwa sababu ya ile utamaduni, kitu ya mzee iwezi ndaro na mama, na hiyo ni maneno imepitwa na wakati. Kwa hivyo mzee akileta kama ni mbuzi, mama awe na privilege, awe open na awe hiyo mbuzi ni yake, anaweza tumia vile anataka, si ati ya kuwa unawekewa masharti ya kwamba hii mbuzi unajua ni ya mzee, usindare, usiuze, awe ni kama imeletwa, mzee ameleta, iwe ni ya family ama iwe iko chini ya mama, na anaweza uza maziwa, anaweza uza ile mtoto mbuzi amezaa, ili iweze kusaidia jamii.
Huku pia akisema usalama umeimarishwa wakati wote ili kuhakikisha mifugo hawa hawaimbiwi na wezi, huku akitaka mashirika zaidi kufuata mwelekeo huo ili kuinua jamii.
Na kuna zingine ziliibiwa, kwa sababu mbeleni kidogo kulikuwa na wizi wa pikipiki inawekwa kwa kreti, mama akikuta mbuzi imeenda. Kwa hivyo tuliweza kung'ang'ana na hiyo ukora wa wizi wa mbuzi, na kwa sasa hii umeenda chini kabisa, karibu zero. Kwa hivyo hao wafadhili wakiweza sasa kurudi tena na kusapoti wakina mama, kwa sababu ukisapoti wakina mama umesapoti jamii, na wakati wa mama wako supported, wanaweza kulisha jamii. Sio lazima wategemee wazee kila wakati, kwa sababu mzee anaweza kuwa ako kazini mbali. Kwa hivyo hizo mbuzi ilikuwa inasaidia kwa maziwa, kwa sababu ikitoka maziwa kama glasi mbili, hiyo maziwa ya mbuzi iko na nutrient ya juu na ilikuwa inasaidia sana.
Na baada ya mpango huu kusifiwa na kuungwa mkono na kila mnenaji, naamua kufunga virago vyangu na kumtafuta mtaalamu wa masuala ya usawa wa jinsia kujua iwapo mpango huu ni njia moja ya kusawazisha katika jamii ya wafugaji. Na safari yetu inaishia kwenye ofisi za shirika la Isiolo Gender Watch ambao hutetea haki za kibinadamu sawia na kupigania usawa wa kijinsia. Na kwa mujibu wa Grace Swalimo ambaye ni mkurugenzi wa shirika hili, ni kuwa programu hii inafaa kuimarishwa zaidi, kwani kina mama sasa wanajitegemea na pia kuchangia katika majukumu ya kinyumbani.
Naona kwamba ni projects ambazo zitapea mama pesa, na ikimpea pesa ninaona kwamba hata watakuwa na fedha zao, watakuwa wameweka pesa zao kwa account. Na hii mbuzi pia ambaye amepewa, sababu pastoralist, mali ile inakuanga na mzee, inakuanga mali ya mzee. Hata kama nitayasema ni mali yangu, ni ya mzee, wakati nitahitaji kuuza siwezi uza. Lakini hizi mbuzi at least imeinua jina ya mama, imekuwa sasa hii mbuzi ni ya mama, na hata akifikiria kuuza moja, pesa itakuja kwa mkono yake, na ninajua kwamba wakati pesa ikikuja kwa mkono ya mama inaingia ndani ya jamii, inaingia ndani ya nyumba, inaingia kwa meza, na inahakikisha kwamba hata watoto wale wasichana wako pale, ile maziwa kidogo atakuwa anapeana hiyo maziwa, pesa ile itakuja, at least inaweza kusomesha huyu mtoto. Na kwa sababu tumekuwa na mtazamo tofauti, at least mindset tumebadilisha, kwa sababu mbeleni tulikuwa tunaangalia tu sisi ni pastoralist, mambo ya pastoralism tu ndio tunajua. Tukiletewa hata kama ni ng'ombe ile ya maziwa tunaona kwamba ni kazi inakula sana, lakini hatuangalii faida ambayo inakuja nayo. Ninaona kwamba ni vizuri pia ma NGO wakati wanapeana waendelee pia ku create awareness, uzuri kwa nini hizi mbuzi ni mzuri, na pia kwa sababu mbuzi moja ikizaa itakuwa mingi, pia watafute market, watafutia wamama market ambaye haitakuwa inawadhulumu. Hizi mbuzi kidogo kidogo zikizaliwa, wakishapeana kwa kikundi na bado zibaki zikiwa na zingine, wapatie, watafutie market vile tu walitafuta wale ile wakawaletea. Nafikiria mimi ninaweza kusema kwamba sustainability ndio tunajaribu kuangalia wakati tunaleta project kwa kina mama. Are these projects sustainable to them or are we adding problems to these women? But nikiangalia kwa mtazamo wangu, ninaangalia kwamba hizi projects ambazo zimekuja na mwelekeo ambaye ni mzuri, na pia ninaomba NGOs wengine ambaye wako pia waweze kuchip in, wachukue hata kama ni ile ng'ombe ya maziwa waweze kupatia kina mama, sababu economically wamama watakuwa empowered, na hao wamama wakiwa empowered at least watakuwa viongozi, na ile mambo ya gender gaps tutakuwa tumemaliza. Dhuluma sana sana, unapata kwamba dhuluma imekuwa mojawapo ya ile inafanya kukosa usawa katika boma. Kwa sababu gani tunaongea mambo ya dhuluma wakati wa climate change? Tunaongea kwa sababu wakati chakula hakuna kwa meza, lazima kuwe na vita katikati ya mzee na mama, maybe mzee, mama na watoto, kutakuwa na dhuluma. Kwa hivyo Hii mambo ya climate change pia imefanya mambo ya dhuluma imeenda juu zaidi. Nipe alafu uondoke bila kunieleza vile ninaweza kukaa nayo vizuri, vile ninaweza kuzalisha, itakuwa vyema. So ni vizuri kitu ya kwanza wapatiwe capacity building kuhusu mambo ya ufugaji. Hata kama wamepewa mbuzi, wanaweza kupatiwa capacity building ya kama ni ng'ombe, bora ya kitu ambaye ni tofauti. Na pia kwa sababu ya hiyo mbuzi, hata mambo na agriculture wanaweza kufanyiwa capacity building kwa sababu tuko na kitchen gardens, tuko na vertical bags. Nafikiri wangeweza hata kupeana vertical bags kwa sababu itakuwa hizi vertical bags watapanda mboga ndani, itatumia maji kidogo, na bado ile mboga inaweza kusaidia ile mbuzi. Kwa hivyo akiwa na vertical bags kama tano kwa hiyo plot ya 50 by 100, hizo vertical bags zitalisha nyumba ndani na zitalisha mbuzi, na ukiangalia kiafya, hata mambo ya health itakuwa imeaddress, na pia katika mambo ya economically mama atakuwa amereduce ile budget atakuwa ananunua sana.
Na simulizi la kina mama hawa ambao wameketi nyuma yangu, thibitisho tosha kwamba programu kama hii ya kuweza kuwapa mbuzi kina mama inachangia pakubwa katika kuhakikisha kwamba kina mama wanaweza kujitegemea, na wakati ambapo mama anajitegemea anaweza kulisha familia yake sawia na watu ambao wapo karibu naye. Hivyo ipo haja ya serikali na mashirika mengine ambayo sio ya kiserikali pia kuweza kuingilia kati ili kuweza kuwasaidia kina mama hawa kupitia programu kama ya kuwapatia mbuzi, haswa katika kuwasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka eneo hili la Kilimani, kaunti Isiolo, langu jina ni Wajumbe Kamachu.